Huko maeneo ya Kitunda, majirani bwana wameshindwa kuelewa ndugu wa marehemu baada ya dada yao tu kufariki, na huyo dada ana mume, ila mume wake alikuwa amesafiri. Kwa kama alikuwa amesafiri, wakati anarudi akazuiliwa, akawekwa karantini kwa sababu si unajua tena maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo akamwambia kwamba huwezi kurudi, subiri kwanza. Sasa alimwacha mkewe ni mjamzito. Kwa hiyo mkewe wakati ameenda kujifungua ndo akafariki. Sasa alivyofariki, baada ya msiba kumalizika, baada ya kuweka kikao, ndugu akadai kwamba wao hawamtambui huyo mume ambaye ni Mkongo, kwamba hajajitambulisha, hawamjui, hawatambui yani kama alikuwa ana mume. Sasa kwenye ile nyumba ambayo ndo alijenga huyo mume, inasemekana kwa mujibu wa majirani kwamba hiyo nyumba alijenga mume ambaye ni Mkongo, wao ndo wanachojua hicho. Sasa wao wameshangaa ndugu wa marehemu kusema kwamba hawamtambui, nyumba sio yake, nyumba ni ya marehemu dada yao. Kwa maana hiyo basi alikuwa anasema hivyo ni kaka wa marehemu. Huyo kaka akaenda akachukua familia yake, yani mke pamoja na watoto wake wote, amehamia pale nyumbani kwa marehemu wiki moja, yani baada tu ya msiba, hata 40 bado, yani kahamia, yuko hapo na mke wake na watoto. Wanasema kwamba wako pale, wanachojua nyumba ni ya dada yao, na wamekuja pale eti kuja kuwasimamia watoto, kuja kukaa na watoto pale na familia yake yote. Kwa hiyo yani kitendo hicho kiukweli kiliwashtua majirani, wakasema kwamba hii haiwezekani. Hapa tunapojua baba mwenye mji yupo na amezuiliwa tu kwa sababu ya tatizo hili la corona. Sasa hawa wanavyosema kwamba wamekuja hapa na huyo baba mwenye nyumba hawamtambui kwa sababu hakuwahi kujitambulisha kivipi, na wanasema nyumba ya dada yao. Ndio hapo aliponipigia simu akaniita na nikafika pale. Kwanza nikazungumza na mjumbe, lakini pia nilibahatika kuzungumza na kaka wa marehemu. Sasa fuatilia hapo ili uweze kumsikia mjumbe, uweze kusikia na majirani, na vile vile utamsikia huyo kaka wa marehemu. Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu na vile vile usiache kusubscribe ili kuweza kuyajua mengi na mengi zaidi kwenye YouTube ya Geah Habibu.
Kwa jina naitwa Peter Zakaria Makuli mwana wa Wanke. Sisi msiba ulitokea, lakini huyu mama aliyefariki ni mwenye nyumba,
Mm.
lakini alifariki akiwa na mume wake. Mume wake akawa amesafiri. Huyu mume wake sio ilivyokuwa inaonekana tangia zamani, sio Mtanzania, yeye ni Mkongo, ila katika kuoana wao walisema kwamba watafikia yule ataomba uraia, ataingia serikalini huko aombe uraia waweze kuona huyu dada, kwa sababu wameishi naye miaka mingi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Baada ya hapo kifo, baada ya kumkuta huyu dada
Mm.
ikaonekana kwamba hata huyu dada wakati anaenda kujifungua, baada ya kujifungua akafariki, na alifariki baada ya kukuta amefanyiwa operation.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huyu dada wakati anaenda kuandikisha pale alisema kwamba mimi ninaapa mbele za Mwenyezi Mungu na Mungu anisikie, mimi sina ndugu. Kwa hiyo akachukua watu ambao wametoka nao mkoani kwao huko Songea,
Mm. Mm.
akawa kama ndo ndugu zake ambao wametoka nao mkoani huko Songea.
Mm.
Na baada ya kufariki
Mm.
walijaribu kumpigia kaka mmoja ambaye alikuja akauza ng'ombe ili iweze kufanikisha kwamba kumnusuru huyu dada.
Mm.
Ikawa imeshindikana kwa gharama zote ambazo ng'ombe ilikuja ikauzwa hapa nyumbani, ikabidi wamlete wampeleke hospitali ya Amana.
Mm.
Amana ikashindikana, wakampeleka Muhimbili, ndio akaenda akafariki huko Muhimbili.
Ah.
Baada ya kufariki wakafanya zile process za msiba zikakamilika, wakamleta. Baada ya kumfikisha hapa nyumbani, ndio sasa wanandugu wale wakajitokeza.
Mm. Ngoja.
Walivyojitokeza, kwa sababu sisi ndio tulikuwa kwenye jamii hapa, tuko naye yule dada, tukamwambia sasa, moja taratibu, kuna ratiba ambazo ziko hapa ambazo tumeambiwa kwamba tuzifate.
Mm. Mm.
Huyu Mkongo akawa amepiga simu kwamba mtu yoyote asije akapewa ufunguo wa nyumba tunayolala isipokuwa mpaka dada yake aje kutoka huko Mbezi.
Mm. Dada yake mkongwe, dada yake huyu mke wake.
Dada yake huyu mke wake huyu ndiye atakayekuja akabidhiwe ufunguo ya nyumba.
Mm. Mhm.
Lakini kukawa kuna kaka mtu ambaye alikuwa ametangulia asubuhi yake, akaja akasema ninadai chumba kifunguliwe, lakini kitu ambacho alikuwa anataka huyu kaka, alikuwa anataka hati ya nyumba, alikuwa anataka hati ya nyumba.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Tukamwambia pana, sisi ndio wakazi, tunajua kwamba hii nyumba imejengwa na nani kuanzia mwisho mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Mm. Mpaka mwisho.
Kwa hiyo hutaweza kuomba mpaka taratibu zikae vizuri, maana mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakuja na mimi niko hapa, nafikiri hakuna kitu kitakachoharibika.
Mm. Mm. Kitaharibika.
Isipokuwa baada ya taratibu kukaa vizuri tutaweza kuwakabidhi funguo.
Mm.
Wakati huo tunasubiria huyu dada yake aje kutoka Mbezi huko aje akabidhiwe funguo.
Mm.
Baada ya dada yake kuja akakabidhiwa sasa zile funguo.
Mm.
Na baada ya kukabidhiwa funguo wakasema kwamba mtu ambaye tutabaki naye hapa sasa familia, maana wameshakabidhiwa funguo, wamefungua, wameingia mle ndani.
Mm.
Wakasema hatutaingia humu ndani peke yetu, lazima tuingie na mjumbe.
Mm. Mm. Baada ya kuzika sasa eh,
Tumerudi nyumbani mpaka tuingie na mjumbe. Baada ya kuingia pale na mjumbe, ndio mimi, wakasema tunataka tuangalie vitu vilivyomo, maana mjumbe kwenye maya yako usije ukasema labda tumeiba vitu.
ambaye ndo wewe. Mm. Mm.
Ndio tukaingia mle ndani tukakuta vitu ambavyo niliandika hapa.
Mm.
Lakini mimi nilichokiona pale kikubwa kilichokuwa kinatafutwa sio hivi vitu, ni hati ile ya nyumba.
Mm. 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 Mm.
Lakini baadaye yule mkongo akapigia rafiki yake ambaye yuko Kariakoo simu, ambaye yule alitumwa akaja kuuza ng'ombe kwa ajili ya kupeleka hela zimnusuru yule dada.
Mm. Mm.
Akasema kwamba huyu kaka kama amekuja washirikiane wachukue zile funguo wampe yule dada.
Mm.
Baada ya kukuta ile hati, hati niliiona,
Mm.
tukachukua ile hati kwa pamoja, tuko kama watu wanane, tukamkabidhi yule dada ambaye mkongo alisema kwamba kabidhiwe.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tukamaliza, wakasema kwamba tukae kikao.
Mm.
Majirani wakafukuzwa, wakasema kwamba tutakaa na mjumbe tu, hatutaki mtu mwingine.
Mm.
Baada ya kwenda kuandikisha mle vitu na tukakaa kile kikao, wakasema sasa tunataka tukabidhiane majukumu kwamba ni nani atalea hawa watoto, ni nani atakayekaa kwenye hii nyumba.
Mm. Mm.
Basi baada ya kufikia hapo kikao kimeisha, wakasema kwa sababu tunakabidhiana majukumu, sasa mjumbe utatupa we nafasi. Mimi nikawapa nafasi nikaondoka, lakini mwisho wa siku nikasema kaka huyu ambaye alikabidhiwa, huyu ambaye alikuja asubuhi mapema akasema kwamba mimi ndio nimekabidhiwa kwamba nikae pale,
Akae hapa
akae hapa na mke wake ndio atakayeangalia hao watoto
na mke wake na familia yake, kwa hiyo wote wahamie hapa.
na mke wake. Inaonekana inaonekana watahamia hapa. Lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa akawa amekuja ametoa maelekezo kwamba jamani, msikae kulumbana kuhusu habari ya mji huu mpaka tuzike.
Mm.
Tukimaliza taratibu zote sisi kama serikali ya mtaa, kwa sababu hii nyumba iko kwenye himaya yangu, tutaweka taratibu vizuri tukikaa na familia pande zote mbili, ambayo ni kwa huyu mkongwe aliyejenga hii nyumba
Mm. Mm. Mm.
na nyie,
Mm.
tutaweka mambo haya yatakaa vizuri. Tutaangalia yule dada hataweza kudhulumiwa na mkongwe hataweza kudhulumiwa.
Mm.
Na baada ya hapo tutaangalia kitakapowezekana. Ndipo sasa kaka huyu akaanza kufyatuka maneno, anasema kwamba haitawezekana, huyu mkongwe alikaa hakujitambulisha, sisi tulimtaka kwamba ajitambulishe, hakujitambulisha.
Mm.
Kwa hiyo sisi kitakachofanyika hapa, huyu mkongwe hatumtambui, tunajua huu mji amejenga dada yetu.
Mm.
Sasa hapo majirani ndio wakaanza kukasirika. Majirani sasa waliozunguka hiyo familia ndio wakaanza kukasirika kwamba kwa nini huyu kaka aanze kusema hivyo.
Mm. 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 Mm.
Unajua hawa dada wameogopa kusema, maana vitu nilikuwa natembea pale na visikia.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikapita nikawa natuliza majirani, jamani tulieni, kwa sababu hakuna aliye juu ya sheria.
Mm.
Sisi sote tuko chini ya sheria.
Mm. Ya sheria. Mm.
Taratibu za hapa kwenye familia hii zitafuatwa na hawa watoto watapewa haki yao.
Mm.
Mjumbe unaondoka, watoto hapa hawatapata haki, hawa wanadhulumiwa hawa na nyumba na watoto ni wadogo.
Mm. Mm. Na watoto ni wadogo,
Nikamwambia hapana, serikali ya mtaa ipo, mimi niko kwenye shina langu.
mjumbe yupo.
Kwa hiyo kila kitu ambacho kitafanyika hapa tutataarifiana, ngoja tu familia ikae, alafu wao watatupa mrejesho.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka leo hawajatupa mrejesho kwamba walivyokaa familia walichokiongea ni nini, nani abaki, watoto wale waende wapi.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa haraka haraka nikasikiaje kwamba mjumbe ukae ukiwa na taarifa kwamba wale watoto wanaondoka huko Kinyerezi kwa huyu dada mkubwa.
Kwa nani?
Kwa hiyo watoto wanaondoka Kinyerezi. Basi sasa majirani wao kwa wanahoji wanataka hivi, kwa nini wale watoto wasikae hapa, wamsubiri baba yao aje na baba yao waje wakae vizuri, waweke mipango kwa pamoja. Majirani wao wanataka hivyo kwamba wale watoto wabaki hapa, baba yao akija, si watakaa pande mbili, ina maana familia mbili wakikaa hapa, ina maana maongezi wataongea kwamba bwana, mimi hawa watoto watabakia hapa Au waende Kinyerezi, au hao watoto wabaki hapa, mimi nitawaandikia labda nafanya kazi na mimi nitakuwa natuma hela ya kutunza hawa watoto.
Mm. Mm. Mm.
Majirani wao walikuwa wanataka hivyo.
Mm.
Sasa hawa wanaleta nguvu ya ubabe, yani wanatumia nguvu bila sheria.
Mm. Na kuzika mmezika lini?
Kuzika tumezika Jumamosi iliyopita.
Jumamosi iliyopita. Kwa wiki tu mpaka sasa. Tayari washahamia hapa. Hivi wapo?
Walibaki sema, walibaki yani hawakuondoka.
Hawakuondoka. Kwa wapo mpaka sasa hivi.
Wapo. Tayari mke wake ameshakuja, yuko hapa.
Na mke yuko hapa. Watoto wale wa marehemu.
Watoto ndio sijui, kwa sababu mimi nasubiri mrejesho wanipe.
Na hawajakufa mpaka sasa hivi.
Na walisema kwamba mjumbe, sisi ngoja tukimaliza kukaa kikao vizuri, kwa sababu si nimefukuzwa pale ndani.
Mm.
Sema tukikaa vizuri kikao tutakupa mrejesho.
Mm.
Mimi nasubiri hapa wanipe mrejesho. Mpaka sasa hivi mrejesho walionipa sijauandika humu.
Mm. Ndio.
Ni aibu.
Wangesubiri hata siku 40 zipite.
Ndio.
Katoto kachanga kalikozaliwa.
Kale katoto kachanga nafikiri kako hospitali. Yani kwanza hata hawataki, yani vitu kama hivyo hawataki kabisa kuvijua. Kwa sababu lengo ilikuwa wachukue ile hati. Lakini kwanza mimi na hati iko Kinyerezi kwa huyu dada ambaye
Sasa hati sasa hivi iko wapi? Ambaye mwenyewe mkongo alisema mpe.
ni dada yake na marehemu.
Lakini ni tofauti na hawa.
Ni wenyewe mmoja wote.
Ni wenyewe hao hao, ni wenyewe.
Ila yule mkongwe na maana anamwamini yule dada kuliko
Anamwamini yule dada.
Ah.
mama yake.
Inasemekana yule marehemu yeye ndo alimlea yule dada.
Ah.
Zuiliwa kwa sababu ya corona baada ya kuvuka mpaka.
Ah.
Alikuwa anataka kuvuka mpaka kazuiliwa na kuja kwenye msiba wa mke wake.
Aha.
Kwa hiyo akazuiliwa kwa sababu ya corona. Lakini niwahakikishie kwamba vitu vyote, kitu mtakachokuta hapa ambaye amekinunua ni huyo Mkongo.
Mm. Kila kitu.
Kila kitu. Maana mimi Mkongo niliwahi kuongea naye, nikawa namhoji maswali kwamba wewe unaingia kwenye nchi hii ya Tanzania, una vibali vya kuingia?
Mm. Mm. Mm.
Akasema anakuwa na vibali vya muda ambavyo anakuja navyo.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku kwa sababu tayari alishanunua uwanja hapa na amejenga hapa na amekutana na mwanamke Mtanzania, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba anafanya process ya kupata uraia wa hapa.
Mm. Mm.
Tuliokuongea naye mara ya mwisho akaniambia kwamba yeye anapenda kwa nchi hii ya Tanzania ni iko huru kuliko sehemu zingine anakotembea huko nje nje.
Mm. Mm. Mm.
Kila kitu meme, kila kitu utaenda utaona pale. Na frame kaweka, alikuwa anataka kufungulia mke wake duka la
Mama gani? Huyo dada sasa
Huyo mama aliyekuwa anaishi naye ndiye alipotuambia sisi kwamba jamani, mimi nilifanya kumchukua tu baada ya kuona hali yake sio nzuri, anamwaga maji.
alikuwa anaishi naye humu ndani?
Alikuwa anaishi naye anakaa Richmond huko huyo mama.
Ah, ndo akamchukua.
Akamchukua sababu huyu dada naye alikuwa anaishi naye na maana alikuwa hajui.
Hajui. Labda alikuwa mdogo.
Ni mkubwa lakini sasa alikuwa ni mtu wa kupita tu, naye anafika. Baadaye anapoondoka hospitali sasa akamkabidhi rasmi watoto. Kwamba kaa na hawa watoto wangu mimi.
Mm. Kumbe alitaka
Sasa wale watu ndio walikuwa ambao yule mama na yule dada ndio watu ambao wao wangewakumbatia. Si ndio Kujua nini kinaendelea katika hii familia.
Mm. Mm.
Maana sisi wasikilizaji, sisi tunasikia tu wanapotueleza hapa ilikuwa hivi. Hata hizo saini alizosema huko kwamba mimi sina ndugu.
Hapa ilikuwa hivi.
Wale ndio waliotuambia yule mama kwamba yeye alisema kwamba sina ndugu.
Na
Sababu tunamsikia Mkongo yupo, Mkongo yupo. Kwa nahisi huyu dada na familia yake haikuwa katika mawasiliano mazuri.
Mm. Mm.
Ndio tulichokisoma sisi tangia mwanzo. Na ndio maana hata majirani ikabidi tubebe msiba ule kwa 100%.
Wenyewe wamekuja tu.
Yaani hata kulisha sisi mpaka siku ya mwisho, na maana kama wao kuchangia 120,000 120,000.
wamekuja tu.
Tumezunguka na mjumbe wetu, tulisha watu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka maziko.
Mmefanya nyewe wenye majirani.
Sisi wenyewe majirani. Na huyo dada ukizingatia halikuwa hana ndugu, hana jirani, hana hata mpango wa jirani hana.
Sisi tunalisha siku ya kwanza, pili, hata ukiwauliza. Yaani yeye alikuwa ni mtu wa peke yake peke yake.
Yeye ni kivyake
Sasa kama
Huyo msichana.
tu.
tunajua ile uzazi jinsi alivyokufa mama wote tukasisimuka kwamba huyu ni mwenzetu tuzike.
Ah.
Baadaye ndio nashtukia ndugu anakuja. Kumbe na mamake, kumbe na dadake. Basi nani? Umekuja kushangaa.
Kwa ndo kahamia na familia yake.
Mimi sijai kuona wao, nimeona baada ya msiba.
Lakini unaonaje sasa ndo kashahamia pale na mkewe na watoto.
Sasa wewe unafikiri kwa muda kweli?
Sasa unafikiri kuna kutoka pale?
Sasa
Watatoka kweli wale.
Si rahisi.
kama hawa wenzetu tuliwauliza au tuliongozana nao wale wanakuambia waliona godoro linabebwa linakuja huko. Kama umekuja kwa muda dadako alikuwa hana magodoro.
Wamechukua mpaka godoro lao.
Si yule pale anasema amehamisha godoro yule kaka blue yule. Ndio alikuwa ananiambia mbona godoro limekuja?
Eh. Mm.
Watoto.
Wasinyanyasike.
Mimi mnaoniona hivi ni mjane na vitoto vyangu viwili lakini navikumbatia kama sina akili nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale watoto ndio wanaotuumiza.
Mm.
Kama serikali iwasimamie wale watoto.
Maana kukaa sio tatizo.
Mkongo aje, wale waje.
Mm.
Kuwe na maandishi maalum kwamba watoto jamani atakapofika miaka 18 wafanye nini? Wapewe chao. Kama Mkongo, kwa sababu kuna yule dada kuna kauli alisemaje? Alisema hataki kumbagua yule wa kwanza.
Mm.
Hataki kuwabagua hawa, anataka wale watoto waishi pamoja.
Mm.
Unielewa? Sasa ili apate nguvu ya kuishi pamoja, nani atakaa nao?
Mm.
Unaona? Yeye ndio maana akapendekeza yule anayemlipa mshahara ndio aendelee kukaa nao mpaka hali ya corona itakapokuwa nzuri aje ndio
Na mfanya kazi yule.
Mm.
wakae kifamilia. Lakini ikawa tofauti. Na hisi ndio hicho Mkongo ambacho kinampa mashaka kwamba sasa mimi ni mtu ambaye nina uhakika naye Na watoto hayupo.
Katolewa. Kimemuuma.
Ushirikiano na ndugu alikuwa hana. Na hisi ndio wasiwasi wa mkongwe.
Sasa hivi nafikiri atatuma hela kweli? Atatuma hela watoto wale
Hawezi kutuma.
Karibuni.
Kaa.
Kwa hiyo habari za leo?
Salama baba.
Salama. Jamani.
Kaa hapa rafiki.
Muhusika mwenye huu mji baba yani, na tumesikia mama amefariki. Ehe. Kwa hiyo baba hapa pia pamoja na majirani wa eneo hilo alikuwa analalamika kwamba mke wake amefariki, tangu amefariki yeye mwenyewe akiwa hayupo hapa, ndugu wa mke wake wamekuja pamoja, alikuwa ameacha watoto wawili, sijui na msichana mdada wa kuangalia watoto wake, lakini ndugu wa marehemu amehamia na wanasema wako hapa na hawataondoka hapa kwa sababu ni kwa ndugu yao. Ukiachilia mbali yeye mwenyewe huyo mume ambaye ndo amejenga hapa huu mji wake yeye na mke wake. Kwa hiyo alikuwa anaona kama kuna swala au kuna jambo la dhuluma linataka kupita. Kwa sisi tulipopata hizo taarifa tukasema kwamba tuje, na tukashangaa mbona ni haraka sana. Nasikia msiba wenyewe umeisha Jumamosi tu ndo mmezika.
Jumamosi.
Ndo mmezika. Sasa tena tu baada ya msiba tunasikia kaka wa marehemu ameshahamia na familia yake yuko hapo, wakati mwenyewe mume yupo ambaye ndo mwenye mji wake na watoto wake. Sasa nikasema hii imekaaje wakati sheria zipo, kuna taratibu za mirathi. Tukataka kujua labda kwa upande
Sawa. Kwa hiyo wewe umesikia kwa majirani?
pamoja na mwenyewe ambaye hayupo Mkongo, huyo naye pia alikuwa analalamika kwamba kuona inakuwaje mimi sipo, haya mambo yanakuwa hivi.
Sawa, mimi nafikiri sijui niliwekeje, lakini sidhani kama kuna tatizo. Kwa mfano, baada ya msiba familia ilikaa ikaamua kwamba mimi kuwepo hapa kwa muda, kwa sababu anayetakiwa kuwepo hapa ni mama. Mama kwa sababu ana shughuli zake, anataka kwenda mkoani, kwa hiyo nimshikie miezi mama mzazi
Mama mzazi wa marehemu.
miezi miwili, na nimekaa hapo kwa sababu huyu dadangu alikuwa ananitembelea sana mimi. Kwa hiyo watoto wake yeye hawa wana uzoefu na watoto wa kwangu mimi.
Kwa hiyo umehamia hapa na familia yako.
Nipo hapa na familia yangu, ndio mke wangu huyo hapo. Sio kwamba nimehamia, nimemshikia mama kwa muda, ingawa mama naye yupo hapa leo, ndo kaenda kuaga huko kwa ndugu zake, kwa watoto wake huko. Kwa hiyo swala la kuhamia kwanza sio kweli, mimi nipo kwa muda tu, na mimi na nyumba yangu huko, na nimekaa hapa kwa sababu hao watoto wameozoea watoto wangu mimi, ndio kwa maana nikateuliwa mimi kwamba niwe hapo, kwa sababu hao wenyewe walitakiwa waondoke waende kwa mama mdogo, mama mkubwa.
Watoto. Yaani watoto wa marehemu au watoto wa kwako?
Watoto wa hao wa marehemu walitakiwa waondoke, lakini maamuzi tena yakapitishwa kwamba wabaki. Kwa hiyo ndio wamebaki na mimi. Na swala la huyo nani huyo babake na huyu kulalamika,
Hapa baada ya kukaa kikao cha familia mlikaa nyinyi wenyewe tu ndugu upande wa mwanamke au mlikuwa pande zote mbili pamoja na labda jamaa yake yoyote Mkongo ambaye mlikubaliana?
alikuwepo jamaa yake yule jamaa, kuna jamaa yake yule unamkumbuka?
Musa.
Musa alikuwepo hapa, nafikiri na mjumbe naye alikuwepo. Ulikuwepo siku ile?
Kwenye kikao humu ndani. Baadaye ndio ukaniambiaje? Sasa tunaomba uondoke, tunataka tuweke mambo ya familia vizuri.
Naye alikuwepo pia.
Nikaondoka.
Kwa hiyo maamuzi mpaka yanatolewa kwamba mimi nibaki hapa, naye yupo.
Lakini tulipokutana na wewe pale ukaniambiaje? Tukishaweka mambo ya kikao vizuri utanipa sasa mrejesho, lakini baadaye.
Shughuli.
Baada ya kukaa kikao, baada ya kutuambia kwamba sisi tuondoke.
Lakini kwa ufupi ndio hivyo kwamba mimi sijajua kama kuna mgogoro na wala labda hili swala labda tuliache kiporo, labda kwa sababu nilikuta mimi mwenye maamuzi makubwa ni dadangu.
ambaye mkubwa.
Mkubwa yani.
Na huyu ndio kawapigeni simu.
Naona mke wake kufa tu tayari ndugu wa mke washahamia, wamesema watoki, na yeye kama unavyojua bado hajapata nani uraia kamili wa hapa.
Unajua bwana, baada ya kufa huyu dadangu kuna mambo mengi yameongelewa. Na nafikiri kabla hata ya kuzika kila mtu alikuwa anasubiria kwamba ni kitu gani kitatokea. Lakini nashukuru Mungu yameisha salama. Na huyo mwenyewe mhusika alikaongea maneno kibao, na jana mimi nilikuwa siongei naye.
Nani?
Huyo babake na huyo. Yeye mwenyewe ndio jana akanipigia simu kuniomba msamaha kwamba mambo mengine tuliokuwa naongea yaishe, tuendelee na maisha mengine. Jana mimi nilikuwa sipokee simu yake wala kuongea naye, kwa sababu naye kaongea maneno mengi sana ya kashfa nini. Kwa hiyo jana mimi nikasema basi nimemsamehe, yeye tuendelee na mambo mengine. Lakini sasa hili sasa labda sijui aliliongea lini, na kweli unajua, labda tu sijui niseme yeye hakutaka huyu hapa au mimi au huyu hapa ni tukae hapa. Alitaka yule dada yule aliyokuwepo hapa ndio endelee kukaa hapa.
Dada yupi wa kazi?
Kuna dada wa kazi. Familia yetu ikakataa.
Ah, nyinyi mkakataa.
Ikasema sio kweli. Hao watoto inabidi wakae na mtu ambaye amewazoea, sio yeye.
Lakini sasa huyu dada si ndio alikuwa amewazoea watoto?
Sio baki. Lakini hata hivyo nakushauri kitu kimoja. Mtafute yule dada yangu ndio atakuelezea vizuri. Lakini kwa kifupi tu ndio hivyo. Mgogoro hapa hakuna.
Mko kwa muda tu. Mwenyewe akirudi si na yeye akirudi si huwa anaishi hapa hapa.
Huwa anafikiaga hapa. Lakini sio mkazi sana hapa, anaweza kukaa wiki mbili, wiki moja. Mimi kiujumla tu kwanza sijaona naye muda mrefu sana. Nimewahi kumuona siku hii moja tu 2000 na ngapi sijui.
Na hii nyumba ni kweli kwamba kajenga yeye?
Hii nyumba ni ya dada yetu.
Amejenga dada yenu.
Hii nyumba kajenga mwanamke.
Maki alikuwa anasema kajenga yeye.
Yeye ilijengwa upande huu. Yote ilijengwa pamoja. Akapaua kipande hiki hapa hivi vyumba viwili, yeye marehemu ndio akawa anaishi. Umeelewa? Sasa yeye ndio akaja, nafikiri miezi sijui. Si unaona bado mpya mpya hivi. Kama miezi mitatu iliyopita
Ndio akapaua yeye mkongo.
Ndio akafumua hapa, akapaua na kupiga piga plastiki.
Lakini watoto wote wamezaa na ndugu yenu.
Huyu hapa.
Huyu wa pili na huyo na mtoto wa mchanga.
Ya.
Na mtoto mchanga mwenyewe yuko wapi sasa?
Yupo hospitalini Chanika.
Hamjafuatilia process za kumchukua?
Tumefuatilia. Isipokuwa tumependekeza akae miezi mitatu ndio tumfuate. Baada ya huyu mama bibi yake kurudi kutoka kijijini, atakapokuja hapa basi atachukuliwa yule mtoto ndio akae naye.
Turuhusu mkongo akae hapa na kwenye nyumba hii ya dada yenu. Akija baadaye.
Si akae, si kuna watoto wake, kwani atamzuia nani? Kuna watoto wake atakuja kukaa. Hamna shida. Sasa sisi tunamzuia nini? Hatuwezi kumzuia. Atakaa kwa sababu
Ndio maana hata yeye alipendekeza akae na mama watoto, kwa sababu yeye anajua kabisa akija anaondoka, akija anaondoka. Ndio maana akamuomba mama akae yeye mwenyewe kwa ridhaa yake.
shida sio labda kwa kifupi, labda shida iliyokuwepo ni kukaa sio shida. Shida iliyokuwepo hii nyumba anaimiliki nani? Umeelewa? Anamiliki mkongo au
Ndiyo. Au watoto sasa.
watoto. Hii nyumba inamilikiwa na watoto, ndio kwa maana haki zake zipo, zimechukuliwa na yule dadangu. Ni nyumba ya watoto, sio mkongo. Kwa kifupi ndio hivyo, kwa sababu mtoto wa kwanza kazaa na mwanaume mwingine, huyu wa pili, huyu wa tatu.
Kwa hiyo huyu na hako kachanga ndo watoto wa mkongo wote wawili.
Watoto sasa hivi tunawaangalia sana, sija katoka huko anakuja anaagiza tu nichukulie mwanangu mimi, anaenda kucheza, sisi tupo hapa tunashangaa shangaa, kumbe mtoto ameshachukuliwa kaondoka. Atakapokuja ndio tutaelewana, walipia watoto wao wa kwake halali.
Tumekuwa watu wa kwanza kupambana na huu msiba mpaka unaisha.
Mm.
Narudi kwenye, kuna kipengele ambacho jamaa ameongea kwamba yeye baada ya msiba huu alisikia maneno mengi. Nafikiri hizo sauti ambazo alikuwa anasikia kwa maneno mengi kutoka pale kwa Mkongo na kutoka kwa majirani, kulikuwa kunakuwa na kitu kama mkanganyiko.
Mm. Mm.
Baada ya kukaa vikao, mambo yakawekwa vizuri.
Mm.
Lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mimi nikwambie mwandishi, mimi ni mjumbe wa eneo hili.
Mm. Ndiyo.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuja akasema hapa kitu kwamba tuachane na mambo ya kuongea mambo mengi. Msiba baada ya kutoka, serikali ipo na serikali ina jicho inaona.
Mm. Ndiyo. Mm.
Na mwenyekiti yule ningemuuliza swali kuhusu habari ya jicho kwamba hakuna kitu ambacho kitakachoharibika hapa na hakuna mtu ambaye atakuja kudhulumiwa hapa.
Mm. Mm.
Kwanza mimi namshukuru ndugu yangu, mimi yule Mkongo baada ya kuongea naye kuna kitu ambacho alinitamkia. Nina namba yake ya simu hapa.
Mm.
Alinitamkia akaniambia kwamba bwana, nyumba hiyo nimeijenga kwa ajili ya watoto. Hebu mwandishi jaribu kukamata virai hivyo.
Mm.
Unajua mimi naongea kwa virai
Mm.
kwamba nyumba imejengwa kwa ajili ya watoto.
Watoto.
Funga hapa. Majirani wa hapa waliozunguka, mimi niko hatua kidogo,
Mm. Ndiyo.
sauti zao zinasikika kwa watu kwamba kwa jinsi tunavyoona kama kuna kitu fulani tunakiona mbele yetu kwamba huenda hawa watoto watakuja kudhulumiwa, lakini mwenyekiti anakataa kwamba hapana, msiongee hivyo vitu, hapo hakuna mtu ambaye atadhulumiwa, isipokuwa watakaa pande ngapi? Pande mbili.
Ndiyo.
Na wewe umeligusa hilo kwamba kule kwa Mkongo na watu wake watakaa na hii familia nao watakaa, wataongea hiki kitu ambacho umekiongea hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kama wao watakubali hawa watoto wao Mkongo, wao watalipiwa ili waharishwe kwamba ni Mkongo.
Mm.
Kipengele alichokiongea kwamba hii nyumba ni ya dada yao. Dada yao kila siku alikuwa akilia kwa majirani akitamka hivi, jamani, kwanza ninapokuwa naongea hilo jambo ninakuwa na hofu na Mungu, nisije nikaweka kitu cha uongo kumwambia mwandishi wa habari au kukuambia wewe kitu cha uongo, Mungu anisamehe.
Mm. Mm.
Wao wanasema hivi, hiyo nyumba aliijenga kwa Mkongo akiwa anatoa hizi malighafi, sijui mbao na bati na nini na nini na nini na nini, kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa Muringo.
Mm.
Huyu ana duka hapa la kuuza hivi vitu.
Mm.
Sasa yeye alijenga mwanzo mwisho, lakini kakaangu hapa anasema kitu kimoja hivi, hakujenga Mkongo, alijenga dada yake.
Dada
Sasa mambo yanakuwa mangapi?
mawili.
Mawili. Sikiliza, majirani, Mkongo anasema nyumba nimejenga mimi. Majirani wanasema hivi, amejenga Mkongo.
Mm. Anasema nyumba kajenga dada
Kaka anasema hivi, hakujenga Mkongo, amejenga dada yake.
yake. Na kingine kaka.
Sikiliza sauti ya dada yake, sikiliza sauti ya marehemu hii hapa.
Mm. Mm.
Mimi mme wangu ni Mkongo, Mkongo amenijengea nyumba. Hiyo ni sauti ya nani?
Ya marehemu.
Ya marehemu. Halafu sasa tunapokuja swala la serikali,
Mm.
serikali yenyewe inaweka misingi kwamba isiwe shida. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, isiwe shida, hivi vitu vitasikilizwa na pande zote mbili, na serikali ikiwa inasikia, na serikali ina jicho.
Mm. Na serikali na jicho lake. Na kaka kasema kama Mkongo akilipia watoto wake anaweza akawachukua kaondoka nao. Kwa hiyo hii nyumba itabaki kuwa mali ya nani?
Sasa jicho la serikali hapo jicho la serikali lenyewe mimi na wewe, mimi na huyu na huyu na majirani na viongozi wangu pale, hatuwezi kuongea vitu kama hivi.
Serikali sasa.
Sasa ni vizuri kweli ya mambo yakaenda mahakamani. Sababu hawa watoto kama nyumba ni ya watoto, lakini watoto hawawezi mpaka wafikishe miaka 18.
Hatuwezi kuongea vitu kama hivi.
Lazima wawe na mtu ambaye mimi nafikiri serikali itajua ni baba yao kwa sababu yuko hai.
Lazima sawa.
Labda baba, yani yeye aseme mimi nataka watoto wangu kama hivyo wawe labda na bibi yao.
Naomba nifunge kwa kipengele hiki nimalize, alafu nisiongee maneno mengine nisije nikaweka neno la uongo.
Sawa mjumbe.
Naomba ninukuu vizuri hapa. Marehemu wakati anaenda hospitali alisema kwamba mimi sina ndugu na akaweka saini.
Kasema hana ndugu.
Na akaweka saini.
Sawa. Kwa nini?
Watu wakawa wanauliza sasa, kwa nini aseme hivyo?
Ndugu zake hiyo taarifa anajua.
Msiba ukitokea alafu au sherehe ikitokea alafu tukaona majirani, tukaona ndugu, akasema mimi sina ndugu.
Mkaona ndugu.
Na nafikiri watu wa serikali wakifuatilia ile nani iliyoandikwa pale Chanika,
Hospitali.
itaonyesha vizuri
Amesaini mwenyewe.
aliyosaini kwamba mimi sina ndugu, akasaini. Lakini baadaye mtu aliyeenda kumsaidia, Mungu amsaidie atajifungua vizuri, alitoka hapa mama huyu ambaye kaka umemkuta hapa, yule mama ndio alienda kumsaidia kule, alafu na yule akasema kwamba sijui ni mwanaye aje kuishi hapa kwa watoto.
Hadi hapa
Kwa hiyo kunakuwa na mambo mangapi? Matatu. Leo tunakuja kuona ndugu. Dada kule amesaini kwamba hana ndugu. Leo mwandishi, ngoja nimalize.
Hivi na ndugu anajua kama mwenyewe amesaini.
Leo anasaini kwamba mimi sina ndugu. Leo tunaona kaka mtu, dada mtu na ni mtu. Lakini anasema kwamba mimi nimejenga hii nyumba na Mkongo. Leo tunasikia kwamba nyumba hii amejenga dadangu, lakini tuna majirani wa hapa, sauti zao zina wanapasa sauti kwamba kiwanja hiki amekinunua Mkongo, nyumba amejenga Mkongo.
Nyumba ya dada marehemu.
Kwa hiyo mimi naona kakaangu alivyosema kwamba hakuna jambo ambalo litaharibika. Mimi kwanza kwa hilo nashukuru. Halafu ngoja kwanza nimalize.
umesikia?
Nafikiri wakimaliza mambo yao ya kifamilia vizuri, hayo mambo yataenda serikalini, serikali itaweka vizuri. Lakini kwa sisi kama majirani tusiongee vitu vingine ambavyo sisi havituhusu.
Sawa.
Jamani, mmenielewa vizuri? Haya, angalia mambo matatu.
Ndio. Basi sawa.
Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Ila tunawaomba mtusaidie kwa hilo. Mimi watoto wananiuma sana.
Umeona?
Sababu mimi ni mzazi, najua. Mama akibaki ana nguvu kuliko akaondoka mama. Sijui nyewe mama wenzangu mnasemaje?
Ni kweli.
Mimi mwaka wa 10 huku niko na vitoto vyangu. Niliachiwa mtoto wa miezi 3 na miaka 4. Lakini nawalea. Lakini baba ni shida. Baba Mkongo anakuja anakaa kidogo anaondoka Kongo anarudi anafanya biashara. Haya, wale watoto atawaona wanaishi mazingira gani? Leo hii mimi nampa kakaangu nyumba au mimi nachukua mali ya kakaangu nalea watoto wake. Lakini nitakuwa na tamaa. Zaidi zaidi zile mali za watoto wa kakaangu nitazitumia mimi na watoto wangu, wale watoto wangu, watoto wake watakuwa wakuishi tu mazingira magumu, wanaweza wasisome, wasifanye nini, unaona? Haya mazingira mengi tunayaona. Na ndio maana hata mjumbe tulivyokaa naye akasema tulilie watoto wapate chao wakiwa wadogo hivi, lakini vikae serikalini hati na wazazi wawe nao na huku mjumbe awe nayo. Mtu akija kuuza, jamani, nyumba haiuzwi, ni watoto. Unaona? Mjumbe huyu ameachia ngazi, mjumbe mwingine kaja anakabidhiwa hivi. Majirani, jamani, hii nyumba haiuzwi.
Ya watoto.
Ya watoto. Kama mkongwe akisema iuzwe imegwe kwa watoto wote, watajua wenyewe yeye anachukua kwake. Sawa. Sisi ndio msimamo wetu majirani.
Moja.
Kweli eh? Mwenyewe ana shida.
Anasema sitaki hao watengane. Na sitaki huyu mkubwa nimnyime haki yake.
Kweli.
Na ila ninahofia babake anaweza kumchukua.
Na wajione kama dada.
Alitamka yule dada aliyekuwa amemwacha akasema, amesema kwamba sasa mimi nilikuwa nawafuatilia kila saa. Mkongo anasemaje, mnaongea naye? Ananiambia usiku tukikaa hapo. Anambia Mkongo amesema watoto wakae pamoja, hataki kuwatenganisha. Na ndio maana ameniambia niendelee kukaa nao hapo. Sisi tulivyoondoka ndio kwanza mimi nimekuja kusikia siku ya tatu, kumbe dada katimuliwa.
Dada wa kazi. Jamani.
Ambaye alikuwa anakaa na watoto. Sasa hata kwa hospitali si ndio yeye anayetuma matumizi.
Kwa watoto wake atatuma.
Huko hospitali si ndio anayetuma matumizi? Kutuma atatuma, lakini sasa mimi nafikiri kwa sababu alisema mtoto mimi napitisha moja kwa moja kule.
Hospitali pale ndio anatuma matumizi.
Hospitali.
Haipitii kwa ndugu yoyote, moja kwa moja hospitali ndio anahudumia yule mtoto.
Na alishasema umeme usije kazimika hapa.
Umeme kila siku unawaka. Hataki watoto wake wanalala giza.
Kwa anatuma na yaruku.
Kila kitu. Familia kama yote.
Familia yote.
Sasa simuona tumefika pale wanasukuma eti watoto waende mitaani. Sasa waende mitaani wakafanya nini? Tuwaone watoto, tuongee nao. Sasa yule unaanza kumkumbatia, unajifanya ndo mzuri sana. Zaidi zaidi ndo kama hivyo sasa wewe usimuone kauli aliyosema pale. Kwamba anataka fanya nini? Ana hofu kwamba anaweza kaiba mtoto. Kwa nini mhofu kwamba ataiba mtoto? Na yule hospitali je?
Hapo sasa.